God. Tuamini tunapoomba. Daddy, we adore you, we love you this particular moment. Thank you for the gift of life. Thank you for everything you've done in our April life. As I want to utter your word to your people, may you open their hearts, their minds, so that we may walk together as we seek your presence to be within our midst. It is in Jesus' name I pray and believe.
Amen.
Tukae chini tafadhali.
We may be seated.
Praise God.
Amen.
For those who have been seeing the project that had been on our social media,
Kwa wale ambao wamekuwa wakiziona zile bana ambazo nimekuwa nikizitembeza kwenye mtandao,
I guess you know our theme of this morning.
Natumai unajua kichwa ama anwani yetu ya asubuhi ya leo.
So just open with me
Fungua nami
Exodus
kitabu cha Kutoka
chapter number 33,
mlango wa 33
verse 15 and 16.
Mstari wa 15 hadi 16.
Exodus
Kutoka
chapter number 33,
mlango wa 33
verse 15 and 16.
Mstari wa 15 hadi 16.
This is what the Bible says.
Biblia yasema,
Then he said to him, "If your presence does not go with us, do not lead us upon from here. For how then can it be known that I have found favor in your sight, and I your people? Is it not by your going with us, so that we, I and your people, may be distinguished from all other people who are upon the face of the earth?"
Kisha Mose akawaambia, kama uso wako hauendi pamoja nasi, usituondoe hapa. Mtu yeyote atajuaje kuwa mimi pamoja na watu wako tumepata kibali mbele zako usipokwenda pamoja nasi? Ni nini kingine kitakachoweza kutofautisha mimi na watu wako miongoni mwa watu wengine wote walio katika uso wa dunia?
This is a beautiful song sung by Moses.
Huu ni wimbo mtamu sana ulioimbwa na Musa.
It has been sung by our own brother from Western.
Imeimbwa na mmojawapo ndugu zetu kutoka kule magharibi.
I'm not a good singer, but let us sing together.
Yeye si mwimbaji mzuri sana, lakini wacha tuimbe pamoja.
Naomba uwepo wako
uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
So tuimbe kwa pamoja.
Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Watu wa shingo ngumu tusamehe, hatuwezi peke yetu, turehemu. Twakulilia Bwana, utuonyeshe uso wako, hatufai mbele zako, enda nasi.
Praise God.
This is the time Moses was singing this song.
Huu ni wakati Musa alikuwa anaimba huu wimbo.
But before these verses,
Lakini kabla ya mstari huu,
if you are a good Bible reader,
kama wewe ni msomi mzuri wa Biblia,
why is Moses seeking the presence of the Lord?
Kwa nini Musa anaitisha uwepo wa Bwana?
Because Moses is the man who saw the burning bush.
Ni kwa sababu Musa ni mtu aliyeona kichaka kinachoungua.
And as the first speaker spoken earlier,
Na mnenaji wa kwanza amezungumzia,
he said the man who spoke with God eye to an eye.
Ni mtu aliyezungumza na Mungu jicho kwa jicho.
The way I'm speaking to you directly.
Jinsi vile ninavyozungumza nawe.
But it comes a point, he is seeking from God.
Lakini nafika mahali anamuuliza Mungu.
He is begging from God.
Anamsihi Mungu.
He is praying now that let not your presence go away from our midst.
Anaomba sasa Kwamba Bwana usiache uwepo wako uondoke kwetu.
This is after the time Israelites had made an idol.
Huyu ni wakati wana wa Israeli wamefanya sanamu.
When Moses was on the Mount Sinai,
Wakati Musa akiwa kwenye mlima Sinai,
Aaron and the Israelites,
Haruni na Waisraeli
they come together
walikusanyika pamoja
and they made an agreement.
Wakafanya agano.
They made an idol.
Wakatengeneza sanamu.
So when Moses came down,
Wakati Musa alirejea,
he found the Israelites worshiping that calf.
Alikuta Waisraeli wanaabudu huyo ndama.
So from there, Moses realized maybe the presence of God might not be within us.
Baada ya hapo, Musa aligundua kwamba pengine uwepo wa Bwana hauko nasi.
Friends, you are living time and season
Wapendwa, unaishi kwenye majira na nyakati
that maybe the people you are associating with,
pengine watu unaoshirikiana na wao
they might lead you out of the presence of the Lord.
Wanaweza kuondoa kwenye uwepo wa Bwana.
Even the way we pray,
Hata jinsi tunavyoomba
it simply shows that we are out of the presence of the Lord.
Inaonyesha kuwa tuko kwenye nje ya uwepo wa Bwana.
Gusa mtu muulize, wewe unaomba aje?
Touch somebody, ask him, how do you pray?
Praise God.
Amen.
This is how most of us pray.
Hii ndio njia wengine wetu tunaomba.
Father, I come in your presence.
Kwamba Baba, naja kwenye uwepo wako.
So where were you?
Ulikuwa wapi?
So that you are now coming in his presence.
Hadi sasa unakuja kwenye uwepo wa Bwana.
Where were you?
Ulikuwa wapi?
Baba anakuja mbele zako. Ulikuwa nyuma ya nani?
Sure.
Ulikuwa kando ya nani?
Yes.
So it simply means you have an idol
Inamaanisha uko na kaungu
that you are worshiping and you have taken God to be a second option.
ambako unaabudu Na unafanya Mungu kuwa nafasi ya pili.
So this is what the Bible is saying.
Hii ndiyo Biblia inasema.
Moses was emphasizing on the importance of the presence of God within their midst.
Musa alikuwa anasisitiza uwepo wa Bwana kuwa katikati mwao.
So the Israelites had gone astray.
Waisraeli walikuwa wameondoka kwenye njia ya Bwana.
So today we are not talking about Israelites.
Leo hatuongelei kuhusu Israeli.
Where there is Israel, replaced with the name church.
Yes.
Mahali kuliko na Israeli weka kanisa.
I am speaking to the church today.
Na nena na kanisa la leo.
What is this that you have gone astray
Ni wapi tumekosea
that has hindered the presence of God within us?
ambapo pamezuia uwepo wa Bwana katikati mwetu,
That is why we cannot maneuver in doing anything.
Ambayo imefanya sisi hatuendelei, hatuwezi fanya lolote.
We are struggling in our worship.
Tunang'ang'ana katika maabudu yetu,
We are struggling in giving.
Tunang'ang'ana katika kutoa,
We are struggling in prayers.
Tunang'ang'ana katika maombi,
We are struggling in everything.
Tunang'ang'ana kwa kila jambo.
In other words, it simply means that God's presence is not within us.
Kwa maneno mengine inamaanisha uwepo wa Bwana hauko katikati mwetu.
Even the way we sing.
Hata jinsi tunavyoimba.
Unajua tukikuja na ndugu yangu Faison,
When they were coming with the brother Faison,
we met some ladies. When I say, just understand what I'm saying.
Walikutana na binti wengine, akisema elewa tu kenye anasema.
So she told us just kujeni jinsi mulivyo.
Akasema njooni jinsi, just come the way you are.
Ala nimesikia hapa jinsi nilivyo naja kwako.
Then I've heard here, just the way I am, I'm coming to you.
Folks, let us not deceive one another.
Tusidanganyane.
You cannot approach God the way you are.
Hauwezi Nenda mbele za Mungu jinsi ulivyo.
So there are some songs that are not glorifying God.
Yes, yes.
Kuna nyimbo zingine hazimtukuzi Mungu.
You cannot worship God the way you want.
Hauwezi abudu Mungu jinsi unavyotaka.
You cannot approach the throne the way you want.
Hauwezi enda kwenye kiti cha enzi jinsi unavyotaka.
It is until you realize what God wants, the way He wants us to worship.
Ni hadi utambue jinsi Mungu anavyotaka na vile anavyotaka tuweze kumwabudu.
Yes. You worship it on his terms.
So you cannot go to the presence of God with your own terms.
Terms, yes.
Hauwezi enda mbele za Mungu na maneno yako tu.
With his terms. Yes.
God will never receive you the way you are.
Mungu hawezi kupokea jinsi ulivyo.
Yes.
You must dwell in repentance.
Lazima udumu katika toba.
You must separate yourself from your own iniquities so that you can meet the presence of the Lord.
Lazima ujitenge kwa dhambi zako mwenyewe
Yes.
ili ukaweze kukutana na uwepo wa Bwana.
So don't let nobody cheat you that you can just come the way we are.
Right.
Usiwache muda kudanganya, tutenda mbele za Bwana jinsi ulivyo.
Yaani kuabudu na usharati kunasema tu nipokee jinsi nilivyo. Mungu akupokee na usharati wa kwako.
No, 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 no. Haiwezi.
Aliyekudanganya ni nani?
Who lied to you?
Nipokee naja kwako.
Receive me. I'm coming to you.
Uongo.
Toka yo.
That's a lie.
Yes, Magosa.
Praise God.
Yeah.
Hate me or love me.
Nichukie ama unipende.
God wanted a total worship.
Mungu anataka ibada ya kweli.
And one thing in the book of Exodus,
Neno moja kwenye kitabu cha Kutoka,
when God calls Moses, he tells Moses, go and tell Pharaoh,
wakati Mungu anamwita Musa,
Uh-huh.
anamwambia Musa, nenda mwambie Farao,
let my people go.
People go to worship.
wacha watu wangu waende,
Let my people go
wacha watu wangu waende
Yes.
in the wilderness
jangwani
To worship.
so that they can offer me sacrifice
ili wanitolee sadaka na waniabudu.
and worship me. Pharaoh, at a given point,
Farao kwa mambo mengine
he wanted these people to offer sacrifice while in the Egypt.
alitaka wao watu watoe sadaka kwa Misri.
But God didn't want them in their comfort zone.
Mungu hakuwataka wakae mahali pale.
Yes.
Allow me to talk to the church today.
Niruhusu nena na kanisa leo.
If you cannot serve God in the wilderness,
Kama huwezi mtumikia Mungu jangwani,
you are not a true worshiper.
wewe si mwabudu halisi.
Yes.
You are a fake worshiper.
Wewe ni mwabudu unayejifanya
Right.
If you cannot worship God without a microphone,
tu. Kama huwezi mwabudu Bwana bila vyombo, wewe ni mwabudu ambaye si halisi.
you are a fake worshiper. If you cannot worship God without keyboard, you are a fake worshiper.
Kama huwezi abudu Mungu bila keyboard, wewe si mwabudu halisi.
If you are waiting for a big church, you are a fake worshiper.
Kama unangojea kanisa kubwa, wewe si mwabudu halisi.
God wants you to worship
Right.
Mwabudu jangwani, kwenye
in the wilderness.
Yes.
jangwa, kwenye jangwa, kwenye jangwa.
In the wilderness. In the wilderness. Tell somebody, allow yourself to be in the wilderness.
Ambia mtu jiruhusu niabudu kwenye jangwa.
Allow yourself to be in the wilderness.
God wants us to serve in the wilderness.
Mungu anataka tumtumikie jangwani.
So in the wilderness, God present on these people.
Kwenye jangwa, uwepo wa Bwana ulikuwa kwenye hao watu.
But it reaches a time, like just me and you, we forget all so good God has done to us.
Lakini ilifika mahali kama mimi na wewe tunasahau yale mazuri Mungu ametutendea.
Then we want to do things our way.
Tunataka tufanye mambo jinsi tunavyojua.
Even our testimony can testify that.
Hata ushuhuda wetu unaweza shuhudia hayo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I was sick.
Nilikuwa mgonjwa, nimetumia mbinu zote, nimeenda kwa madaktari, nimeenda kwa waganga, lakini nikakuta Bwana ni jawabu
I have tried all means. I went to the doctors. I went to the magician. Now, God, you are the only option.
Oh.
la pekee.
Now we are taking God to be the last option.
Yes.
Tunamchukua Mungu kwa jawabu la mwisho.
But this is what Moses realizes, that I cannot move.
Lakini Musa anagundua hili: siwezi songa, siwezi songa bila uwepo wako.
I cannot move without your presence.
Right.
Folks, if you realize this, every morning, you cannot leave your house without his presence.
Ukigundua hili kila asubuhi, hauwezi ondoka nyumbani kwako bila uwepo.
In your children's life, you need his presence.
Yes. Right.
Unahitaji uwepo wa Bwana kwa kazi zako,
Amen. Amen. Amen.
Call for his presence.
ita uwepo wa Bwana
In your health,
Hallelujah.
kwa afya yako, uwepo wa Bwana
dwell on his presence, and everything will flourish.
na kila kitu kitanawiri.
Hallelujah.
So Moses knew that these people can come against me.
Musa alijua kwamba watu wanaweza kuja pigana kinyume nami.
The only true friend
Rafiki wa kweli ni Mungu.
is God.
Sure.
Men are decisive.
Sure.
Wanadamu ni wadanganyifu,
Men are biased.
wanadamu wanatamani,
Men are wicked.
wanadamu ni wenye dhambi,
Men change.
wanadamu hubadilika.
But when you are in the presence of the Lord, God will never change.
Lakini ukiwa kwenye uwepo wa Bwana, Mungu hawezi badilika.
Yes.
Now, God wanted the Israelites in the wilderness.
Mungu alitaka Wanaisraeli wawe jangwani.
God is calling you to serve him in the wilderness.
Mungu anakuita umtumikie jangwani.
So from the wilderness, he is taking you to a promised land.
Kutoka kwenye jangwa
Yes.
anakupeleka kwenye mji wa ahadi.
In your Bible now,
Amen.
Kwenye Biblia yako sasa,
take away Canaan, put their paradise.
toa Kanaani, weka paradiso.
Because God is calling the church today
Maana Mungu anaita kanisa
Amen.
that we should be faithful
la leo akwamba tuwe waaminifu
Amen.
and walk according to his scriptures
na tuendee kwa njia zake
Amen.
so that we may enter in paradise.
ili tuweze kuingia paradiso.
Amen.
Paradise, you cannot go the way you are.
Paradiso huwezi enda jinsi ulivyo.
Paradise is not for wicked people.
Paradiso sio wenye dhambi.
Paradise is not for mongers.
Right.
Paradiso sio wasengenyaji.
Paradise is not for magicians.
Right.
Paradiso sio waganga na wachawi.
Paradise is not for adulterers.
Right.
Paradiso sio washirikina.
He wants us to separate ourselves.
Mungu anataka tujitenge.
Tell your neighbor, separate yourself.
Ambia jirani yako jitenge.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is until we separate ourselves
Ni hadi tujitenge
so that the glory and the power and the presence of God can be upon us.
ili utukufu na nguvu na uwepo wa Mungu uwe juu yetu.
Folks, we are limited because of our behaviors.
Tumepimwa kwa sababu ya tabia zetu.
We are limited because of our worship.
Tumefinyiliwa kwa sababu ya maabudu yetu.
We have limited our time in worship.
Tumeweka muda wetu mfupi kwa sababu ya maabudu.
We have limited our time in serving.
Tumefinya muda wetu kwa kumtumikia Mungu.
We have limited our pockets.
Tumefinya mfuko wetu pia.
Right.
And then we expect God present to dwell within us.
Na tunataka uwepo wa Bwana uwe juu yetu.
Hello.
Hello.
Guza mkalatia muulize nani aliyekuroga.
Hey.
Muulize mtu mzima unalala na viatu. Guza mkalatia. Muulize mtu mzima unalala na viatu.
Hey.
Praise God.
Amen.
So Moses is pleading with God
Musa anamsihi Mungu
that let your presence be within us.
kwamba wacha uwepo wako uwe juu yetu.
And then the beauty of this,
Hii ni urembo wa hii ni kwamba
that Moses tells God,
Musa anamwambia Mungu,
we are not leaving this place.
hatuondoki hapa.
We are not leaving South B.
Hatuondoki hapa.
Yes.
We are not leaving here until your presence is upon us.
Hatuondoki hapa hadi uwepo wako uwe juu yetu.
Folks, if we reach to this certain point of worship,
Kama tunaweza fikia mahali hapa pa kuabudu,
that we want to adore our God,
kwamba nataka tumuinamie Mungu wetu,
Yes.
we come in his presence with extravagant love,
tunaingia kwenye utukufu wake na upendo wa dhati,
with humble heart, with obedience, with hymns, with praises, with shouts.
na moyo kunyenyekea, na wenye kutii, na nyimbo, na sifa, na kelele.
Our worship will be valued.
Maabudu yetu yatakubalika.
Amen.
But you know why we are struggling?
Unajua kwa nini tunang'ang'ana?
It is because you have never acknowledged God who is.
Ni kwa sababu hatujatambua Mungu jinsi alivyo.
Oh yes.
And you have never given God our first priority.
Na hatujampa Mungu nafasi ya kwanza.
Sure.
Even most of us, we are here.
Hata wengine wetu tuko hapa, lakini tunatoka nyumbani mwetu.
When we are leaving our houses, when we are leaving our houses, we never prayed for God guidance.
Wakati tunatoka nyumbani mwetu, hatuombe Mungu atuongoze.
Oi.
We just came and shall be leaving again.
Tunaondoka tu na tutaondoka tena na kila kitu iko tu sawa,
And everything is okay. And we shall just say, we shall meet again.
na tutakutana tena tu.
As if you are the one giving the life.
Ni kana kwamba wewe ndio unayepeana uzima.
But Moses tell God,
Lakini Musa anamwambia Mungu,
how will people distinguish between the Israelites and I with other nations?
watu watatofautisha aje Waisraeli na mimi na mataifa mengine?
Church today, how can people differentiate you, a worshiper, with other people?
Kanisa la leo, watu watatofautisha aje wewe mwabuduo na watu wengine?
Yes. Sure.
We have copied a secular dance into the church.
Amen.
Tumeiga mtindo kujaza kule nje kuleta kanisani.
We have copied a secular, the way the secular people cut their hair into the church.
Hey.
Tumekopi jinsi wanadamu wa nje wa dunia wanavyoweka nywele zao tunaleta kanisani.
We want to put the secular life in the church.
Tunaleta haya maisha kanisani.
But Moses was asking God,
Lakini Musa anamuuliza Mungu,
how will people distinguish us
watu Tofautisha aje mimi na wao?
Kanisa nawauliza, watu wanaweza kukutofautisha na watu wa ulimwengu?
Just I'm asking.
Hey.
Yaani we mama umeokoka, wewe ndio uko na miniskirt fupi kuliko miaka yako. Unasema amen ushindwe. Sikiza.
Listen.
Usiseme amen kabla ujue kile ambacho nimesema. Mama mzima na miaka mingi unavaa skati fupi kuliko miaka yako.
Hey.
Na unasema umeokoka. Ni wanaume wangapi umepaka ukitembea kwa njia?
Magoso.
Hello.
Wengi.
We cannot approach God the way we want.
Yes.
Hatuwezi mwendea Bwana jinsi tulivyo.
We can only approach God the way He wants us to.
Yes.
Tutamwendea Mungu jinsi yeye anavyotaka.
Yes.
Take it or leave it.
Chukua uachane.
If you want to dwell in His midst,
Kama unataka kudumu katika uwepo wake,
you must.
lazima, lazima, hakuna kubembeleza, lazima
You must. There is no obligation. You must be a true worshiper.
uwe mwabudu halisi.
And John says in John 4:21,
Yes.
Na Yohana anasema kwenye Yohana 4:21,
Yes.
Father is seeking what somebody
Baba anatafuta mtu
Somebody. One person. Yes.
who is worshiping
ambaye ataabudu
In truth.
in truth
In spirit.
katika kweli na roho,
and in spirit.
Right.
Because our Father is truth and our Father is spirit.
maana Baba wetu ni wa kweli na Baba wetu ni roho.
For those who worship today, they must worship.
Na wanaomwabudu leo lazima mwabudu, lazima
We must worship.
Amen.
mwabudu, lazima niabudu Baba wetu katika kweli na katika roho.
I must worship our Father in truth and in spirit. Guza mtu muulize kwa kiroho. Ukiona anasinzia ujue huyo ako kwa mwili, roho alishatoka kitambo.
Hey, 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 hey.
Amen.
Roho kwa mwana kama luchendo.
Roho alimwacha.
Hello.
Hello.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let your glory be upon us.
Wacha uwepo wako uwe juu yetu,
So this glory to be upon you and me,
ili uwepo uwe kwako na kwangu,
we must be in unity.
lazima tuwe katika umoja.
Amen.
Are we united?
Je, tumeungana?
Yes.
Are we speaking the same same language?
Je, tunaongea lugha moja?
Hello?
Hello.
Amen.
We can call ourselves disciples of Christ.
Tunaweza jiita wanafunzi wa Yesu.
But are we really disciples of Christ?
Je, sisi ni wanafunzi wa Yesu?
The Bible says when disciples were meeting,
Biblia inasema kwamba wakati wanafunzi walikuwa wanakutana,
they could fellowship together.
wangefanya ushirika pamoja, wangekula pamoja,
They could eat together. They could sell their properties.
wangeuza mali zao
And no one could lack.
na hakuna ambaye angekosa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Today, church, do you worship God with your finances?
Kanisa la leo, je, unaabudu Bwana na fedha zako?
Do you know today we don't go for 10%?
Je, unajua leo hatuendi kwa sababu ya fungu la kumi?
Fungu la kumi lilikuwa la agano la kale.
Sure.
Praise God.
Sure.
The Bible says in the book of Acts of Apostles,
Yes.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
the apostles could sell their lands
mitume wangeuza shamba zao,
Uh-huh.
and they could bring the offering in the legs of the apostles.
wangeleta sadaka zao kwenye miguu ya mitume.
Now, church, if Christ is full in your life,
Kanisa la leo, kama Yesu ako mzima ndani ya maisha yako,
money becomes useless and meaningless.
pesa zinafanyika bure, haina maana yote.
You will give without measure.
Utapeana
Yes.
You will give without measure.
bila vipimo, utatoa bila vipimo.
Yes.
So today you are not talking about 10%.
Leo hatuongelee kuhusu fungu la kumi,
Yes.
We are talking about giving wholeheartedly.
Yes.
tunaongelea kuhusu kupeana kwa moyo wako wote.
That is now a true worship.
Hiyo ndiyo ibada ya kweli.
Worshiper.
Ask your neighbor, are you a true worshiper?
Uulize jirani yako, wewe ni mwabudu halisi?
Are you a true worshiper?
When Moses was talking to Pharaoh,
Wakati Musa alikuwa ananena na Farao, anamwambia Farao,
he tells Pharaoh, let my people go
Amen.
wacha watu wangu waende
so that they can offer me sacrifice.
ili wanaweze kunitolea sadaka.
This is what Pharaoh said to Moses.
Farao anaambia haya Musa,
Only men can go and offer sacrifice.
wanaume wanaweza enda peke yao na watoe sadaka.
This is what Moses answered.
Musa anajibu akisema,
Read the book of Exodus, the first, no, we're not opening. Just during your free time, you can read Exodus just from chapter number 5.
kwa muda wako utasoma Kutoka kuanzia mlango wa 5.
So this is what Moses tells Pharaoh.
Haya ndio Musa anaambia Farao,
We are going in the wilderness to offer sacrifice.
Tunaenda jangwani kutoa sadaka
Yes. And
Number one,
ya kwanza
number one.
with our wives,
na wake zetu
Yes.
with our children,
na watoto wetu
Yes.
with our finance,
Yes.
na fedha zetu
with our animal.
Yes.
na wanyama wetu.
We are going to offer sacrifice and our worship.
Tunaenda kutoa sadaka na kuabudu.
Folks, let me tell you one thing.
Kikundi, wacha niwaambie jambo moja.
You can attend so many night vigil,
Unaweza shiriki kesha mingi,
but if you are not a true worshiper,
lakini kama wewe sio mwabudu halisi,
I am afraid to tell you this, your worship is in vain.
ninaogopa kukuambia hili, maabudu yako ni bure.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
I'm afraid to tell you this.
Naogopa kukuambia hili.
Unakesha kazi bure. Hello.
Amen.
Najua hapo mtaanza kukunja uso. Lakini chuki utanichukia tu.
Amen.
Roho yangu safi unaniachia naenda naye Kawangware.
Amen.
Yaani kwa bahati nzuri njia ya kwenda mbinguni haipiti kwako. So nitaenda tu mbinguni bado. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But we cannot worship the way we are worshiping today
Hatuwezi abudu jinsi tunavyoabudu leo,
and we expect things to change.
na tunatarajia mambo yaweze kubadilika.
We cannot approach the throne the way we are approaching today
Hatuwezi endea kiti cha enzi jinsi tunavyoenda leo na tutake mambo yabadilike.
and we expect things to change. So the central theme of this theme of the day,
Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo,
Moses was emphasizing on the presence of the relationship between God and his people.
Yes.
Musa alikuwa anasisitiza kwenye uwepo wa Mungu na watu wa Mungu.
Yes.
So if you are a man of God,
Mahusiano.
Kama wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mke wa Mungu, lazima kuwe na uhusiano,
you are a woman of God, there must be a relationship. There must be a relationship.
lazima kuwe na mahusiano.
So how you relate with your God, that matters most how your worship will be.
Jinsi unavyohusiana na Mungu itamaanisha sana jinsi unavyoabudu.
God never changes,
Mungu habadiliki,
Yes.
but we change.
lakini sisi wanadamu hubadilika.
God never lie, but we lie.
Mungu hadanganyi, lakini wanadamu tunadanganya.
God is not a fornicator,
Mungu yeye hatendi dhambi, lakini sisi watenda dhambi.
but we are fornicators. Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
So it is until we separate ourselves.
Ni hadi tukaweza kujitenga.
That's the time the glory of God will be upon us.
Huo ndio wakati uwepo wa Bwana utakuwa juu yetu.
Amen.
So you want the glory of God to be upon you?
Nataka utukufu wa Mungu uwe juu yako.
You want his dwelling, the Shekinah glory to be upon you?
Unataka hiyo Shekinah glory iwe juu yako.
You have to approach the throne the way God wants to be worshipped,
Lazima uende kwenye kiti cha enzi jinsi Mungu anataka ukaweza kuabudu, sio jinsi ulivyo.
not the way you are. This is what God tells Moses.
Haya ndio Mungu anaambia Musa.
When Israel wanted to meet God,
Wakati Waisraeli wanataka kukutana na Mungu, aliwaambia
he told them they should wash themselves clean.
lazima wajioshe wawe safi.
That was Old Testament.
Hiyo ni Agano la Kale.
But today now, washing yourself clean, it is an act of repentance.
Lakini leo sasa kujiosha uwe safi
Repentance.
ni njia ya toba.
Amen.
Do you really repent?
Je, unatubu?
Hello?
Amen.
Do we really repent?
Je, tunatubu?
What is repentance?
Toba ni nini?
Repentance is a positive change.
Toba ni kugeuka kabisa,
It's not a matter of hitting your leg on the ground.
sio kugonga miguu kwenye ardhi,
It's not a matter of rolling on the floor.
sio kusunguka sunguka chini kwenye ardhi,
It's not a matter of crying and shedding your tears.
sio kulia na kutoa machozi,
But a positive change.
ni kubadilika.
Guza mtu ambie tubu. Guza mtu ambie tubu.
Touch somebody, tell him repent.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Amen.
Tubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the presence of God, it is within us.
Uwepo wa Bwana iko miongoni mwetu.
But one thing Paul says in Thessalonians,
Neno moja Paulo anasema kwenye Wathesalonike,
Sunday. Sunday.
we quench the Spirit of God.
Yes.
tunamkufuru Roho wa Bwana,
We quench the Spirit of God.
tunamzima Roho wa Bwana.
So how many times have you quenched the Holy Spirit?
Ni mara ngapi tumemzima Roho?
Hello?
Hello?
Guza mtu muulize ushaizima roho.
Ask quench the spirit.
Guza mtu, guza mtu, guza mtu, guza mtu, guza mtu.
Touch somebody.
Muulize ushaizima roho.
Ndiyo.
Have you ever quenched the spirit?
Hata sasa naona kuna wengine washazima roho.
Bwana
Wanaanza kugawa mashamba na hawana plot Nairobi.
Hello.
Hello.
Guza mtu mwambie usikubali shetani apande magugu ndani mwako.
Hey,
Na Biblia inasema kwamba alifanya wakalala ndiposa akapanda nini?
nzamna. Utareka mnaura dataga rumbuguda.
Magugu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Moses was emphasizing with the presence of the Lord.
Yes.
Musa alikuwa anasisitiza kuhusu uwepo wa Bwana.
He wanted the Israelites to be with intimacy with God.
Yes.
Alitaka Waisraeli wawe katika uhusiano mzuri na Mungu.
Hallelujah.
So the good relationship,
Mahusiano mazuri na Mungu.
the church today,
Hallelujah.
Kanisa la leo
Uh-huh.
we are struggling because we are not in intimacy with God.
tunang'ang'ana
Oh yes.
maana mahusiano yetu si mazuri na Mungu.
Do you know what I mean by saying intimacy, by the way?
Yes.
Je, unaelewa ninaposema haya?
Eh?
Unaona ile wakati uko na mke wako vizuri, watoto wako hapa.
Yes. Ya bana wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umeguza vizuri, umeguza, unataka kuingia.
Hapo.
Hata simu ipigwe, unaweza shika kweli?
Hakuna, hakuna.
Hata mlango igongwe, unaweza fungua kweli? Kwa sababu sasa kiu yako yote iko hapo.
Imefika mwisho.
Huo ndio uhusiano ambao Mungu anataka tuwe na yeye.
Exactly.
Ikifika ni saa ya maombi, hakuna kutoka toka na simu.
Ah.
Ikifika ni saa ya ibada, hakuna kuzunguka zunguka. Yaani uko na kiu na Mungu.
Intimacy. Intimacy.
Are you thirsty to your God?
Je, uko na kiu na Mungu wako?
You are wet vizuri.
Hello.
Ma-
That is the relationship Moses was calling about.
Huo ndio uhusiano Musa alikuwa
Yes.
He
anazungumzia.
Hallelujah.
wanted the Israelites to be with intimacy with God.
Alitaka Waisraeli wawe na mahusiano ya karibu sana na Mungu.
Today I'm calling upon the church.
Leo naongelea kuhusu kanisa.
It is until we reach to that point
Lazima tufike kwenye hiyo hali
that we shall focus on worship.
ya kwamba tutatazamia kwenye ibada, hakuna kitakachotuzuia.
Nothing else can distract us. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Now, one thing that amazes me with Christian today,
Neno moja ambalo linasumbua Wakristo leo,
there is somebody after this kesha.
kuna mtu baada ya kesha hii
He can tell you how everybody was dancing.
anaweza kuelezea vile kila mtu alikuwa anacheza.
He will tell you how kesha wasn't good.
Atakwambia vile mkesha haukuwa mzuri,
So his or her focus was not about worship.
mtizamo wake haukuwa kuhusu kuabudu.
He or she is just a monitoring spirit.
Yeye ni roho ambaye alikuja kumulika tu,
Guza mtu mwambie usikuwe roho wa uchunguzi.
usikuwa roho wa kuchunguza.
Praise God.
Amen.
Somebody will tell you the way other people were praying.
Mtu atakwambia vile watu wengine walikuwa wanaomba,
Then you ask yourself, what was he doing?
na utajiuliza yeye alikuwa anafanya nini sasa?
Hey.
In prayers?
Alikuwa anaomba kweli?
Had he come for cinema?
Yeye amekuja kuona sinema?
So those are the people who are hindering the presence of God in the church.
Hao ndio watu wanaozuia uwepo wa Bwana kanisani.
Washenzi kama watolewe waende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Ukiona washenzi kama hizo tatu, chapa kofi iende. Alafu uokoa watu wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Moses is calling upon the Lord.
Musa anamuita Mungu.
I'm calling upon the Lord this morning
Namuita Mungu asubuhi ya leo
that his presence should dwell among us.
ya kwamba uwepo wa Bwana uwe kwetu.
Amen.
How I pray,
Amen.
Jinsi ninavyoomba kanisa la leo, naomba sana wachungaji wa leo, naomba ya kwamba waabudu wa leo
church today, how I pray, pastors today, how I pray, worshipers today, let us call unto the Lord earnestly, praying without ceasing, without retreating, without surrendering, with a forward love,
tumuite Bwana kwa kumwomba yetu, tuombe bila kukoma, bila kukata tamaa, bila kuacha, na upendo wa
Amen.
with submission, with
kabe, na kujitoa, na
Amen.
humility,
unyenyekevu,
Hallelujah.
so that we may have the intimacy with God.
ili tuwe na mahusiano ya karibu sana na Mungu.
Praise God, church.
Yes.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Am I talking to somebody?
Je, tunaongea mtu?
Yes.
I know I may not be sounding well with your ears.
Najua naweza kuwa sitoi sauti mzuri kwenye masikio yako.
Maybe this is not what you are expecting,
Pengine hukuwa unatarajia haya,
but I'm not here to comfort you.
lakini siko hapa kukufariji.
I'm here to provoke you so that you may go deeper in prayer,
Niko hapa kukukera ili ndani vilindini vya
Yes.
so that you may repent and change.
maombi, ili utubu na ubadilike.
It will cost me nothing if I preach sugar-coated message
Haitanigharimu chochote kama ninaweza hubiri injili ya sukari
so that you may be happy with the sermon, but you end up going to hell.
ili ufurahie na mahubiri na mwisho wake uende kuzimu.
We'll rather preach the gospel you don't want to hear,
Afadhali tuhubiri injili ambayo hupendi kuisikia
so that you may hear it
Amen.
ili uisikie
Yes.
when the day comes.
wakati utakapokuja, wakati utakapofika,
The day comes when God will ask you that somebody was preaching at a given point,
wakati Mungu atakuuliza kwamba mtu alihubiri mahali fulani,
but you neglected and you started sleeping.
lakini haukusikia na ukakata tamaa ukalala,
Hey.
It will be upon you.
itakuwa juu yako.
I have done my part.
Nimefanya yangu.
It is you to play your role.
Ni wewe kucheza kivyako, ni wewe kuwa mwabudu halisi.
It is you to be a true worshiper. Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiitwa
Taitika,
Magoso. Magoso.
taitika, nikiitwa, taitika,
Magoso. Hey!
nitafanya kazi ya Bwana.
tunaimba bila ufahamu wapenzi.
Haki ya Mungu.
Wewe hujaitwa.
Na unasema ukiitwa. Kwa hivyo sasa hujaitwa.
Alafu unasema tu vizuri niki.
Kwa hivyo hujaitwa sasa.
Hata hujaitika.
Oh my God.
Kwani unafanya kazi ya Bwana mgani kama hujaitwa?
Eh.
Hello.
Hello.
Najaribu kuambia kuna nyimbo hazina utukufu.
Hazina kabisa.
Hello.
Amen.
Wewe hujaitwa. Yeremia anasema kabla hujawekwa tumboni mwa mama yako ulitengwa.
Nalikujua.
Kabla hujazaliwa ukatiwa muhuri wa Roho.
Yes.
Uliitwa.
Eh.
Bado unaniambia nikiitwa. Sikiza. Tafadhali wapendwa, tukombolewe katika maabudu.
Amen.
I'm just calling for repentance.
Ninaitia toba,
Amen.
For a pure worship.
kuabudu halisi,
Amen.
Praise and worship team, kindly sing the songs that praises God,
waabudu.
Yes.
Imbeni nyimbo ambazo zinamsifu Mungu,
so that we may praise, we may touch his throne.
ili kwamba tukaweza kumsifu, tukaweza kuguza kiti cha enzi.
Right.
There are times you can just sing.
Kuna wakati unaweza imba,
If you look at me, I'll stand and start looking at you.
Yes.
ukinitizama utaona nimesimama na kuangalia.
Sana.
Because I always listen. And I was even asking over now, what is the meaning of that song?
Wakati mwingine huwa nasikiza wimbo ambao unawimba, lazima niwe na makubaliano na wimbo wako.
I should be in agreement. Kuna siku nilikuwa tu kanisani, everything will double, double. Tuko tu matable, table. Kurudi kwa nyumba makufuri ni mbili kwa mlango. Mimi mwenyewe nimesema everything will double,
Hata
Double.
double.
Magufuli double.
Double. My friend, before you say everything will double, double, jiulize katika hali yangu, what is this that I need God to double?
What am I saying? What is he saying?
Ni nini hichi ambayo nataka Mungu akuweze kuongeza mara mbili?
Hello. It shall be permanent.
Amen.
It shall be permanent.
Permanent. Na mtu amefutwa kazi na anaimba, what God has done to me, it shall be permanent.
It has done to me. It shall be permanent.
Alafu nasumbua na wewe umesema it shall be permanent.
Hey! Apostle.
Angalia hali ambayo uko ndani.
Look at the situation that you are in.
At times some songs are just testimony of somebody.
Yes.
Wakati mwingine nyimbo ni shuhuda ya mtu,
Rose Muhando nilibebeshwa.
So it does not apply everywhere.
Hey.
haiendi kila mahali.
Yehova.
Praise and worship team.
Wale wanaoabudu,
I'm not good in singing, but let us use our gifts
mimi si mzuri kwa kuimba, lakini tutumie vipawa vyetu kumsifu Mungu,
to praise God. Amen. To praise God.
Wanaambia Mungu
kumsifu Mungu,
To praise God.
awabembeleze.
kumsifu Mungu.
Mungu awabembeleze awabebe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Makosa sana.
Bwana asifiwe.
Wanaume tu mzuri kama vile nawaona.
Sema hiyo.
Walionizalisha wamenitoroka.
Wamenikimbia. Fire.
Baba nipe uvumilivu.
Magoso.
Omeno muda akakuzalisha akakutoroka. Hiyo ni ushuhuda wa Rose.
Yeah.
Yes.
Tafadhali. You can imagine your wife anaimba hiyo wimbo. Umekaa una watch TV za kwa mama anasema tu walionizalisha
Ni dereva hiyo.
Walionizalisha wametoroka.
Na wewe uko
wamenitoroka, na wewe uko hapo. Hello. Hiyo wimbo unasifu Mungu.
wapi? Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nibembeleze nibebe wapi?
Toka yo.
Toka yo.
As I sum up my sermon,
Napomalizia ujumbe wangu,
this is what I'm emphasizing.
hii ndio inayosisitiza
I'm encouraging all believers today.
na kutia moyo kila muumini wa leo.
We have to seek the presence of God.
Ni vizuri tutafute uwepo wa Bwana, sio jinsi tunavyotaka, sio jinsi tulivyo,
Not the way we want, not the way we were, but the way God requires us to.
bali jinsi Mungu anataka tuwe.
Amen.
Can I get a big amen?
Napata amina kubwa.
Amen.
I know you're saying amen for the sake of saying.
Unasema tu amina kwa sababu ya kusema, lakini hii ndio inayosisitiza ya kwamba kuanzia leo, ndugu wetu wazuri na dada, wacha tumtafute Mungu
But this is what I'm emphasizing. That from today, my good brothers and sisters, let us seek God in a manner that pleases God himself,
kwa njia ambayo itamfurahisha Mungu mwenyewe, sio wanadamu.
not men. Praise God.
Bwana,
Hallelujah.
Do you know people are not even afraid of God, they are afraid of their pastors?
unajua kuna watu hata waogopi wachungaji wao.
No, they are not afraid of God, they are afraid of their
Ogopi Mungu.
Kuna watu hawaogopi Mungu lakini wanaogopa
pastors.
Wanaogopa pastors.
wachungaji wao.
So mtu akifanya kitu anasema pasi akijua,
Sio Mungu akijua.
Pastor know this.
apostle akijua.
Pastor know this.
Apostle hana mbingu,
Yes.
It doesn't have heaven.
askofu hana mbingu, pastor hana mbingu, hata yeye anang'ang'ana.
Hata yeye anatafuta Yesu. Yes.
How I wish from today,
Na ningetamani sana kuanzia leo, kabla ufanye lolote,
before you do anything, say, if God knows this,
kwamba sema kama Mungu akijua hili,
if God sees me doing this,
Mungu akiniona nikiwa hivi,
Yes.
you will never fall in the snare of the sin.
hautajikuta kwenye dhambi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let us stand on our feet as I sum up.
Tusimame kwa miguu zetu. Ninapomalizia,
So we are talking about worship
tunaongelea kuhusu kuabudu,
because it is only in worship
maana ni kupitia kuabudu pekee.
that's the time we can call upon the Shekinah glory
Huo ndio wakati tutaita uwepo mkuu wa Mungu,
so that it can dwell with us,
ni kwamba ikaweza kuwa pamoja nasi,
not in any other activity.
sio kwenye mambo mengine.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Pastor Boni, patia tu wimbo mzuri wa maabudu, achana na hizi tu.
Yes.
Kuna tu tusing'ang'ane na hizo. Mimi nataka tukae katika maombi kwa muda ambao Mungu anaruhusu. Nataka tuombe wapenzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu akifunza kuhusu sadaka, alibariki moyo wangu. Akasema kwamba tunaweza sifu masaa mawili, lakini ikifika kipindi cha maombi tunaipatia dakika 5.
Sure.
Dakika ngapi?
Tano.
Alafu cha kushangaza ni kwamba watu ambao wameruka wote wakisifu, saa ya kuomba wote wako nje wanapepeta nini? That is why mimi utaniona nikirukaruka, sababu najua hii mwili yangu ni ya udongo. Sasa nikirukaruka itakuwa tongole na nitalala, na ninataka nifanye ibada. So ukijua uko na mwili mbaya usiruke. Sijakataza mtu kuruka, wewe fanyia Mungu ibada, lakini saa ya maombi nisikupate nje. Bwana Yesu asifiwe sana.